Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kwa chanzo chetu tulivyozungumza na baadhi ya mawakala kutoka kule nchini Congo DRC, wamezungumza Jonathan Ikangalombo ni mchezaji wa namna gani, mchezaji ambaye anakuja kuifanya sasa klabu ya Yanga kuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kutetea ubingwa wake katika msimu huu ambao kwa sasa wanapambana, lakini vile vile Jonathan Ikangalombo anakuja sasa kuchallenge namba, kwa sababu ukiangalia huyu ni mshambuliaji, lakini pale Young Africans wapo washambuliaji wengi ambao pengine kwa hivi ambavyo Yanga inacheza tulikuwa tutegemei kama ingehitaji kupata mchezaji kama huyo. Ukiangalia pale yuko Clement Mzize ambaye kwa sasa pia quality yake, yani ubora wake umeongezeka sana. Ukiangalia msimu uliopita kuna wakati Clement Mzize alikuwa anaingia na kutoka, hata baadhi ya mashabiki pia wanakumbuka hiyo, lakini safari hii ameimarisha zaidi ubora wake, ameimarisha zaidi uchezaji wake, na ndio maana unaona sasa hata Sead Ramovic amekuwa ana machaguo mengi, yani anaamua amtumie katika nafasi gani. Clement Mzize akitokea pembeni mzuri, akitokea kushoto kulia anafanya vizuri, lakini sasa ujio wa Jonathan manake unakuja kuwafanya Yanga kuwa na machaguo mengi zaidi, ni kiungo gani mshambuliaji anaweza akacheza na wale mastreka ambao wako pale. Ukiangalia ni mchezaji ambaye amefanya vizuri AS Vita, ni wa muda mrefu kidogo ametumikia AS Vita kwa muda mrefu na kwa mafanikio makubwa, lakini kwa sasa pia mpira ni pesa na pesa imehamia Tanzania. Unaona Young Africans, Young yenyewe manake ina fedha nyingi ambazo inaweza ikamchukua mchezaji huyu Jonathan, lakini vile vile pia hata wekundu wa Msimbazi Simba nao wana mzigo mkubwa. Kwa hiyo soka la Tanzania limekuwa limeimarika sana, ila ujio wa mchezaji huyu ninaanza kuona huenda tukaanza kuwa na shaka na wachezaji viungo washambuliaji wa Young Africans, maanake kazini kwao kutakuwa na kazi, kwa sababu hawa wa Kongo mara nyingi ni wachezaji ambao kuna wakati wanatumia nguvu, kuna wakati pia wanakimbia sana, wanakuwa na kasi, lakini pia kinachowasaidia pia baadhi yao wanakuwa na miili mikubwa ambayo wanaleta tough match ambayo wakionekana uwanjani basi unajua kabisa hapa kuna jambo. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza, taarifa ambazo zimetufikia si tetesi tena kuhusiana na Jonathan Ikangalombo kwamba kuweza kusajiliwa Young Africans au vipi. Hapana, huyu tayari ni mchezaji ambaye ameshamalizana na Yanga kwa asilimia 100. Kwa hiyo kilichobaki kwa sasa tu ukiangalia posti mbalimbali katika mitandao ya kijamii inamzungumza ikimuonyesha skills zake, jinsi ambavyo amekuwa akifanya kule AS Vita. Kwa hiyo tunataraji kuiona AS Vita Dar es Salaam, hususan kwa wana kijani na njano ambao sasa hivi tunaona chini ya Sead Ramovic Young Africans imerejesha ubora wake ambao siku kadhaa zilizopita tulimuona kocha wao Gamondi ambaye alifurushwa pasipotarajia mara baada ya kubugizwa katika mechi mbili, na ilikuwa ni kwa mara ya kwanza tunaona kocha anafungwa mechi mbili tu na anaondoshwa, na watu wakaoji sana wakati anaondoka Gamondi kwa sababu alifungwa na Tabora bao 3, lakini pia akafungwa na Azam bao 1. Kwa hiyo moja kwa moja hii ikaashiria kwamba sasa yule Gamondi quality yake pengine ubunifu wake umeisha, lakini wengine walienda mbali wakasema alikuwa anaigawa zaidi Yanga, na ndio maana Yanga waliamua kufanya sasa maamuzi magumu ili kumuondoa Gamondi ambaye kwa asilimia kubwa alikuwa ni kipenzi cha mashabiki wengi wa Young Africans. Lakini ujio wa Sead Ramovic tunaona tangu amerejea, mwanzoni watu waliona pengine Yanga haitokuwa na ubora ule, lakini tukiangalia mchezo kule na TP Mazembe dakika za 90 huko na nyongeza plus, Prince Dube anachukua mpira anaweka kimiani na kuirejesha Young Africans katika ubora wake. Lakini ukija hapa nyumbani Tanzania mara hii pia duru ya kwanza ya ligi kuu soka Tanzania bara inasimama wakiwa tayari wamemkaribia Simba kwa tofauti ya alama moja pekee, lakini wana wastani mkubwa pia wa magoli kama wanafanana. Maana yake sasa Sead Ramovic ameshaipata Yanga ambayo ilikuwa inaimbwa zaidi, Yanga ya ubingwa, Yanga ya Afrika, Yanga kufanya vizuri. Kwa hiyo ujio wa mchezaji huyu ni mchezaji mkubwa ambaye anakuja kuchagiza namba, lakini kwa sasa tunasema si tetesi tena, badala yake ameshamalizana na Yanga.
Unadhani kwamba Ikangalombo huenda akawa bora kuliko Fiston Kalala Mayele?
Ya, inawezekana akawa bora, lakini Mayele amejijengea wigo wake pale Jangwani, na sio Jangwani tu, hata ukiangalia alikuwa mfungaji bora pamoja ajawa peke yake katika siku ambazo alichukua tuzo ile, lakini alionekana ni mchezaji ambaye kweli alikuwa ana perform, alikuwa na nguvu zaidi, kwa sababu Mayele sifa kubwa aliyokuwa nayo alikuwa ni mchezaji mwenye kasi, na ndio maana unakumbuka kuna mechi moja ya kimataifa huko kwa Waarabu alimkimbiza Mwarabu mmoja kama amefunga booster hivi akamwacha, akaenda akachukua mpira akatoa pasi. Nakumbuka kama nitakuwa vizuri kumbukumbu zangu, ile pasi alimpelekea huyu beki wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto akafunga. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji mwenye nguvu, mchezaji mwenye kasi, lakini pia ni mchezaji mwenye jicho. Sasa huyu anayekuja maanake anakuja kuchagiza pia nafasi ya Prince Dube kwa sababu ukiangalia Dube mwenyewe pia naye kuna wakati anaingia anatoka, anabaki hapo hapo, watu wanamuimba anaenda, lakini tangu Dube amefanyiwa maombi tunamuona sasa Dube pengine amebadilika. Kwa hiyo ujio wa mchezaji huyu ni mchezaji mkubwa ambaye Yanga imepata mtu kwelikweli, na hiki niseme sasa, wale upande mwingine wa Simba, ujio wa Jonathan nawe inabidi Simba wajitafakari zaidi, ingawa kwa sasa zipo taarifa ambazo zinahusu kuhusiana na yule Rupia ambaye kwa sasa anawika zaidi kule Singida Black Stars kwamba pia anatakiwa na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini taarifa za jana pia nazo zimekuja, Yanga nao wametuma ofa kwa sababu wanataka kupandisha thamani ya Rupia. Kwa hiyo ujio wa Jonathan manake anakuja kuifanya Yanga sasa kuwa mpya zaidi, hususani kwenye safu yake ya ushambuliaji.
Okay, Yanga wameanza kwamba hawakuwa vizuri kwenye eneo la ushambuliaji, lakini kwa sasa Prince Dube, Clement Mzize anafanya vizuri. Hauoni kana kwamba kumekuwa hakuna haja kuongeza mshambuliaji kwa Young Africans?
Ni kweli ukiangalia kwa asilimia kadhaa, manake tunaona tayari Yanga imeshaanza kujipata, lakini kwa nini wasiwe na mchezaji mwenye ubora zaidi ya hao ambao wapo wanafanya vizuri? Manake kama unaona Jonathan ni mchezaji mkongwe mzoefu katika michuano ya kitaifa na kimataifa. Hizi vita tunajua miaka hivi karibuni ilifanya vizuri sana barani Afrika pamoja na wapinzani wao wakubwa wa jadi pale TP Mazembe. Kwa hiyo sasa Jonathan ujio wake kama nilivyozungumza mwanzoni, anakuja kuchagiza namba, lakini inabidi sasa hawa washambuliaji wa Young Africans wajitafakari, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye kwanza ni waeleze tu nilivyomfuatilia na kumtizama vizuri, ni mchezaji ambaye ana kasi, lakini pia ni mchezaji ambaye ana nguvu, alafu pia ni mchezaji ambaye anatengeneza, ni mchezaji ambaye anacheza kitimu, ni mchezaji ambaye anakupa kila kitu kama kocha unaweza ukamtumia. Ukiangalia, nitolee tu mfano pale kwa wapinzani wao Simba, wapo wachezaji ambao kwa sasa pia hatuwaoni wakifanya vizuri sana kwa sababu ya ubinafsi. Kuna yule bwana mdogo kabla ya Chasambi alikuwa anacheza cheza pale Simba, lakini mara baada ya kurejea kwa Chasambi yeye inabidi abaki pembeni, binafsi sana. Sehemu ya kutoa pasi anataka afunge yeye, lakini huyu ni mchezaji ambaye anacheza kitimu zaidi na ni mchezaji ambaye ana skills, sio mtu wa kupoteza pasi. Nafikiri hiki ninachokizungumza mara baada ya kutoa Young Africans watakiona. Jonathan si mchezaji wa kubahatisha kama alivyo Prince Dube, kama alivyo Clement Mzize. Ni mchezaji ambaye anakuja kuonyesha yeye ni finisher, lakini pia ni mtengenezaji mzuri wa mabao, na ndio maana unaona zipo taarifa za chini kwa chini, tunamuona yule mchezaji wa zamani wa Simba Miquissone, Luis Miquissone.
Luis Miquissone.
Yes, Luis Miquissone Msumbiji huko katika mabao 10, katika michezo 10 amehusika na magoli 14, manake akifunga magoli 10 na assist 4. Naye sasa anaanza kutajwa huenda akarudi katika vilabu vikubwa. Tuambie tu watu ambao labda hawana hiyo taarifa, Luis Miquissone huko alipo pia naye amewaka sana, na hivi tunavyozungumza inaelezwa huenda kama ataendelea vile, kwa sababu mechi 10 amepiga goli 10 na vile vile pia ametoa assist 4. Kwa hiyo amehusika katika wastani mkubwa zaidi wa 100% ya uchezaji wake. Anatajwa pia kuja kutua katika ardhi ya Tanzania na huenda akajiunga na vilabu vikubwa ambavyo tutavisema siku chache hizi. Lakini kwa sasa tukimzungumzia Jonathan, ni mchezaji ambaye Young Africans kweli imepata mtu kweli kweli.
Kwamba Jonathan Yanga imepata mtu.
Naam, imepata mtu, na kama mashabiki wanataka mtu ambaye anacheza kwa madoido lakini pia acheze na stage, basi ni huyu Jonathan.
Okay, tukigusia timu ya Ken Gold bwana, kuna mengi yanazungumzwa. Kuna taarifa za Bernard Morrison ambaye tayari inasemekana kwamba wakati wowote Ken Gold watamtambulisha, lakini pia yuko Saido Ntibazonkiza. Huu usajili wa Ken Gold unazungumziaje?
Yes, Kwa ubora na kwa uzoefu mkubwa wa mchezaji kama Bernard Morrison ambaye ana exposure, ana experience kubwa katika michuano ya kitaifa na kimataifa. Tukianza, alianza kucheza Young Africans, baadaye akatoka Yanga, akaenda Simba, na akatoka Simba tena akaenda Yanga na baadaye akatoka. Maana yake ni mchezaji ambaye amecheza michezo yote tuseme, shirikisho na ngazi ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini sio tu klabu bingwa barani Afrika, Bernard Morrison amekuwa ni mfungaji mzuri wa klabu bingwa barani Afrika, amekuwa ni mtengenezaji mzuri wa mabao katika klabu bingwa barani Afrika. Sasa huyu ni mchezaji ambaye anaenda kuifanya Ken Gold pengine kutoka kule ilipo sasa kuibuka, kwa sababu ukiangalia ni timu ambayo iko chini sana katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo ujio wa Bernard Morrison umepata mtu kweli kweli, na mimi naifikiri tu kwamba Bernard Morrison haingii Ken Gold kucheza maisha pale Ken Gold, maanake inakuwa ni kama njia yake yeye pengine kuhitajika tena na Azam FC, kuhitajika na Yanga ama kuhitajika na Simba ama vilabu vikubwa vingine, lakini hana hadhi ya kucheza Ken Gold kwa sababu ni mchezaji ambaye nani asiyemjua Bernard Morrison, mkuki wa sumu. Mchezaji ambaye aliweza kufanya makubwa mpaka bunge likasimama kule Dodoma, lakini anapokuja Tanzania mara hii anacheza Ken Gold, klabu ambayo iko chini sana katika msimamo wa ligi. Maanake anataka kuonesha tena makocha yake, kwa sababu alitoka tu kwa majeraha hapa na pale, alikuwa yuko fiti, lakini hichi kinamaanisha kwa sasa ameshajipata na anarejea kuja kuwathibitishia Watanzania kwamba bado anaweza akacheza mpira, na ndio maana unakumbuka siku kadhaa alikuwa anataka hata uraia wa Tanzania ili atumikie maono ya mpira wa Tanzania, ambao kwa sasa katika ligi Tanzania tuko vizuri sana, ama Afrika pia inatutazama, hususani fedha. Ukiangalia mechi timu nyingine ama nchi nyingine zinakosa thamani ya mpira ambao sisi kwa sasa tumeuwekeza.